Najua ndio hiyo nawauliza nawaambia. Mwingine akaenda akasema, unajua social media tumelani vitu mingi sana. Ati Mheshimiwa Arama anapeana kura kwa matajiri peke yake. Nyinyi ni matajiri wote mko hapa leo? Wacha nione matajiri hapa, nione kwa mkono. Mimi nimeinua kwa sababu mimi ni tajiri. Si mimi niko na pesa ya kutosha? So hao watu wote waende wajue Arama ndio peke yake anaweza kuwa ako na pesa. Hata si tajiri vile watu wengine wanafikiria. Hata sisi tunataka pesa. Kwa hivyo ile kwa sensi walikuwa wanasema ati Arama anapeana pesa kwa matajiri, waende wajue nyinyi si matajiri. Si ni kweli? Hata mwingine akaweka jana wakati Raila aliaga. Wakati Raila aliaga. Iko watu ya papa hapa nione kwa mkono. Watu ya papa. Mimi ni mmoja wao ya papa, mimi ni mtu ya Raila. Unaona sisi wakati Raila aliaga tulisikia mbaya sana kwa sababu ni Musa alikuwa. Sasa mimi nikaenda mahali ingine nikakaa, na mimi najua njia ya kuomboleza. Mimi nikatoa shati. Mimi nikatoa shati. Nikaitisha ile pombe inaitwa Martell. Nikaweka, nikaanza kukunywa kidogo nikilia, nikasema vile vile tunasema, ile nasema nini chogwe? Nikisema chogwe, chogwe inaendelea kulia. Alafu mtu mmoja ameenda ameweka kwa Facebook amesema ati pesa yao ya CDF inakuliwa hapo. Sasa hiyo ni ungwana kweli? Si mimi kila mtu wako na njia yake ya kulia, si ndio? Sasa kama nimetoa shati, mimi nimeweka pombe yangu nakunywa. Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Unajua mimi nimeokoka. Amujuangi mimi nimeokoka? Sikunywangi pombe. Nakunywa once in a while kama sita kama hii nilikuwa nakunywa. Mimi huwezi kuniona nikikunywa tena. Sasa mtu analetea fitina ya nini? Unaanza kusema ati Arama pombe, sijui pesa yetu ya CDF. Pesa ya CDF iko wapi? Kama nilikuwa nakunywa pesa ingepatikana hii. So some of these stupid people are doing stupid things there. Waende wawache. Mwingine nimeona ameenda ameweka kwa sababu anataka kusimama kura Nakuru Town West. Yeye ameenda ametafuta kwa social media, ameweka picha yangu anasema gavana Nyamira. Ameweka Jisui Jerusalem Momanyi running mate yake. Na hiyo mtu hata si bibi yangu ajui naenda kusimama. Kwani si bibi yangu inatakana ajue mahali mimi naenda kusimama kura? Kwa nini mtu anataka kuwa kama bibi yangu tena? Mimi nikitaka kusimama kura Nyamira si nitasema. Mimi sijasema naenda Nyamira, nasema niko hapa. Na nyinyi ndio mtaamua kama mnapea nani kura. Mkiamua mnanipea, mnipee. Mimi sina shida. Unaona mimi sina shida. Unajua watu sio na mimi sijawahi kusimama kura peke yangu. Si mmenichagua mara tatu. Naweza kuwa nilifanya makosa mara ya kwanza, mkanichagua amukuwa mmenijua. Mara ya pili mpaka mara ya tatu, halafu mtu akuje kuniambia yeye anajua kutengeneza Nakuru Town West. Anajua kutengeneza nini? Pasari ndio hii tunapeana. Marami ndio imewekwa hapa. Mimi mwenyewe ndio niko hapa. Sasa mtu utakuja kuniambia unanifundisha nini? Mtu atanifundisha kweli maneno ya siasa? Mimi nimekuwa mwalimu saa hii 3 times. Kwanza mimi nataka kuwashukuru sana. Hata tunataka kubadilisha sheria, pengine tuweke watu wanaenda twice, hiyo maneno inaishia hapo. Kwa sababu nimeangalia nimeona watu wengine ukifanya kitu ile mzuri wanakasirika. Ati kwa sababu unataka ufanye kitu mbaya ndio waendelee kukulima na hiyo kitu mbaya. Lakini ukiendelea kufanya the right things, watu wanaendelea kutafuta njia ya kusema vitu ya ujinga, kuenda social media, kuandika vitu ile hii haiwezi kutusaidia. Hata kwanza nikuuliza wakina mama hapa, ni wangapi wanasoma social media? Ni wachache sana. Hawezi kujua, au mzazi anataka kujua vile mtoto wake anafika shule, si ni kweli? Alafu mimi nataka muangalie namna hii. Mwingine nikaona chusi ameenda ameandika, amesema Arama ni mtu anayesaidia watu ya matanga. Ati mimi ni mtu nasaidia matanga tu. Ati yeye anataka akichukua uongozi maneno ya matanga hawezi kusaidia. Ati kwa sababu anaona mimi nasaidia. Na mimi najua wewe enda ukufiwe, enda ukufiwe siku moja. Ndio utajua shida ya matanga. Na huko hapa town, hapa Nakuru. Wacha hata ile ya nyumbani pale kwetu. Unajua pale kwetu unakuta mtu anaaga anaenda karibu na kwenu hapa. Mtu amekufia hapa Nakuru, my friends. Kumchukua kutoka hapo umpeleke mpaka nyumbani ni gharama. Uende mpaka kila mahali. Alafu mtu kuja usema ati Arama ukienda kwake ati yeye anataka nimsaidie kama ako hai. Sasa kama anasema si akufe basi nimsaidie kama hiyo ndiyo anataka. Na hiyo wasenzi walikuwa wanaongea hapa iko mmoja. Yule jamaa anaitwa Makini.
Wakati baba yake aliaga alikuwa anakuja analia hapa kama mtoto. Nisaidie, baba yangu amekufa. Hata najaribu kuambia hiyo watu hapo wakina Koech, kuachana na hiyo mjinga. Hao wanasema hapana mheshimiwa, wacha tumsaidie. Tukamsaidia akaenda kushika baba yake. Lakini saa hii yeye ndiye anaambia watu ati yeye hataki sisi tuendelee kusaidia wengine. Mkiona Makini mueleze, muambie shida kujange mara moja. Itakuja siku nyingine hapa, hata nimesema jina yake ndio muende mumpate mumwambie. Kama mnajua ile mjinga anaitwa Makini, enda mueleze mwambie hiyo ujinga yake anafanya kwa social media, hiyo haiwezi kumsaidia mtu yake ile ana support apate kura. Kwa sababu yeye wakati baba yake aliaga, kwa nini hakujisaidia apeleke? Kwa nini alikuja kwangu? Na kwa nini saa hii anaanza kusema watu wengine wakisaidiwa ni mbaya? Na wengine wengi namna hiyo. Hii constituency kukuwa vile iko namna hii. Hata nyinyi mnajua hii Kaptembwo ilikuwa na lami. Hapa kuteremka ilikuwa na lami. Watu ya Rara tulikuwa na, so hii ujinga mingi watu wanaenda wanasema bado waende wawache. Na maneno ya ukabila lazima tuwache. Iko watu hapa kila siku tunakuja tunaongea hapa. Wanakuja wanapata pesa. Na siulizi wewe ulipigia nani kura, siulizi wewe ni kabila gani. Na sasa ukienda bado ukifika unaanza kusema Arama ni mkabila. Na wewe umechukua pesa hapa bila kuulizwa. Ne, unajua mimi utanifanya nianze kuwa mkabila sasa. Niwe nasema hoja nianzie Wakisii kwa sababu unajua wananipigia kura. Utafanya nini? Hata nikisema hapa nipe Wakisii peke yako utafanya nini? Hakuna kitu utafanya. Lakini nimesema sitaki tuende hiyo njia. Wacha tupe kila mtu pesa kwa sababu kama wewe uko na ujinga na wewe ni kabila fulani, mtoto yako yeye anataka kuenda shule. Yeye hana hiyo ujinga yako. So usituletee maneno ya ujinga kutuambia ati hapana, ati wewe ingia kwa chama yetu. No, unataka niende chama ndiye naenda kupiga kura kufanya kazi. Ati wacha ingia kwa chama yetu. Chama yenu ni gani? Sasa hii chama ni ya nani hapa? Wacha niulize. Mimi niko Jubilee. Wewe ulikuwa ODM, wengine walikuwa UDA, wengine walikuwa wapi? Sasa hiyo chama ndio iko hapa. Sisi ndio tuko hapa. So tusianze hiyo maneno ya ukabila. Nimeona ile watu wameanza hapa kila mahali. Unakuta watu wanaenda kila mahali, unasikia mtu anasema Arama ni mkabila kwa sababu anakuwa na hata nasaidia kila mtu mimi nikikuwa hapa. Na mimi najua ni kwa nini. Kwa sababu mimi siwezi kufanya ile kitu najua ni mbaya. Nataka kufanya ile kitu kila mtu akienda anaenda anakuombea, kwa sababu ukiniombea leo Mungu atakuwa anasikia maombi yako, na mimi nikiomba inaendelea kuwa mzuri, si ndio? Sio kama tunaelewana. Hii maneno ya ukabila tutawacha. Maneno ya chama tutawacha, machama ati chama fulani. Hapa Kaptembwa, watu ya Kaptembwa nione kwa mkono. Nyinyi watu ya Kaptembwa ni watu wazuri sana. Nyinyi mnanipigia kura, sina wasiwasi. Lakini the type of MCAs nyinyi mna elect, the type of MCAs mna elect, enda mufikirie vile mnaenda ku elect MCAs ya wenu hapa Kaptembwa. Kwa sababu MCA ya Kaptembwa kama leo angekuwa hapa ndiye akuja aone vile mimi napeana pesa. Yeye ako na pesa ya account. CDF iko kwa account kama hamjui. Naye aenda itana apeane. Mimi sijaona pesa ya Kaptembwa ikipeana uwazi kama hapa ya CDF yao ya account hakuna. Gavana anapeana pesa, inakuja inafika hapa, mtu anaanza kwenda kupeana watu mahali ulizaliwa ndio unapeana pesa, unawacha watu yako wale walichagua hapa. Alafu ikifika wakati ya kura mnasema wacha akue kwa chama ile the right party ODM achaguliwe aendelee kufanya kazi. Ndio mnataka namna hiyo. So watu wa Kaptembwa tukuambia huwa direct, msianze kuangalia maneno ya chama. Msianze kuangalia maneno ya ukabila ati ni kabila gani. Sasa mimi ni Mkisii nafanyia watu wote kazi. Hata bado tukipata Mkalenjin akuwe ndio MCA atawasaidia, mpee kura. Mkipata Mkisii ndiye ataenda, msianze kusema ati Arama ni Mkisii. Sasa hapa chini hatuwezi kupatia Mkisii. Sasa kama Mkisii anafanya kazi mzuri, iko shida gani? Wewe unataka kuhudumiwa tu. Ama nyinyi mnaonaje? Wakati mtu anaitwa Matiang'i alikuwa Minister for Education, saa hii hatungekuwa na hii wazazi hapa. Remember before tuende Christmas nilikuwa hapa kwa ofisi na ngoja wazazi walete mabarua so that tuwapee hii pesa. Hatungekuwa hapa leo. You can see we are doing things rushing. Unajua wazazi kama tungekuwa tumepeana pesa, kama mabarua mlikuwa mmepata mlete before Christmas, hii ni kazi tungemaliza saa hii, watoto kila mtu angekuwa na cheki yake apeleke watoto shule. Nikakuja hapa nikakaa na ngoja wazazi wanakuja, message iko kwa simu lakini barua haitoki. Ama nyinyi hamkupata hiyo shida? Si mlipata hiyo shida?
Mabarua sasa ile ilianza kukuja, unakuta mtoto yako yule alikuwa amewekwa Nairobi School, sasa amepelekwa shule nyingine inaitwa sijui Starehe, sijui inaitwa wapi. A lot of confusion in this republic. Alafu mimi nikisema namna hiyo, si ati nachukia serikali hii inaongoza. Watu wengine wanasema na sasa nyinyi ndio mlipata hiyo shida. Nikisema hiyo ni makosa isirudiwe tena, watu wanaanza kusema tunasema mbaya. Mimi nasema namna hii. Tunataka education system irudi kama wakati ya Matiang'i. Kabla hatujaenda Christmas around 20th, kila mtu wako na barua yake kwa mkono. Just before tuende Christmas. So that ndio kila mtu ajue anaenda, mtoto yake anaenda shule gani. Sasa Matiang'i akafanya kazi mzuri, tukisema alifanya kazi mzuri, watu wanaanza kusema Arama wewe ni mtu ya Matiang'i. Matiang'i si mtu yangu. Matiang'i did it. Is the one who started hii maneno. Kwa hivyo tukiambia watu tunataka watu wafanye kazi kama Matiang'i, hatusemi ati kwa sababu Matiang'i ni Mkisii. Alifanya ile kazi ilikuwa inafanya nini? Inaonekana. Na watu wasianze kuleta fitina. Sasa huyu Matiang'i akisema nataka kusimama president, watu wanaanza kuuliza kwa nini anasimama. Kwani si tuende tunasema kila mtu atakuwa anatoka kwa ofisi? Si hata mimi nitakuwa nimetoka. Sasa nikisema Matiang'i aende kupatiwa kura aendelee kufanya mzuri, sisema ati William hajafanya. Wakalenjin waanza kusema ati Arama analima mtu yetu. Hakuna mtu yenu, ni mimi hapa ndio mtu wenu. Ama namna gani? Si mimi ndio mtu wenu? Wakalenjin mko hapa? Tuone kwa mkono wa kare. Mko hapa? Sasa mnaona msianze kuleta maneno ya ukabila. Sisi tunataka service delivery. Au Wakalenjin hakuna mtu aliwauliza msema ati mlipigia nani kura. Ene uende kakua iko wengine marafiki zangu wananipigia. Iko wengine hawakunipigia. Na iko watu wengine wananichukia tu. Najua kwa watu wananichukia sana. Kwa sababu pengine mimi ni Mkisii. Pengine wanaona mimi sina sura mzuri. Lakini hata nikiangalia mimi naona sura yangu si mbaya. Hata iko mtu mwingine unakuta sura yake ni mbaya kuniliko na anataka kuniambia sura yangu ni mbaya. Na yake pia ni mbaya kuliko hata mnaona sura yangu ni mbaya kweli? Ni mbaya. Lakini hata kama ni mbaya lakini nafanya kazi mzuri, sasa siwezi kujibadilisha ama namna gani? Unajua kwa watu wanasema ati huyu Arama ni mtu mbaya. Mimi nauliza, mimi ni mbaya nimefanya nini? Hakuna kitu nimefanya. Lakini tukikuwa watu ya Nakuru Town West, wacha tukue mfano mzuri ya kuwacha maneno ya ukabila. Tunataka nione nipate kura mingi Kapkures kama wanasema nimefanya kazi mzuri. Baruti iende namna hiyo huku kila mahali kwa sababu ya ile kazi nimefanya. Na kama sijafanya kazi mzuri bado inaonekana. Ama namna gani? Kwa hivyo tukikuwa hapa leo tunataka mkipata hii pesa vile tumesema majina itaanza kuitwa, ukuje na mtoto yako. And the reason why I said mtu akuje na mtoto so that usikuje kuchukua na mtoto yako ukute cheki imechukuliwa na mwingine. Hii itakuwa mzuri.